Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Allahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa auladana wal muslimina ajma'in. Amma ba'd. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina fatanu almu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannama wa lahum adhabu alhariq. Innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzu al-kabir. Inna batsha rabbika lashadidun innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafuru al-wadud dhul arshi al-majid fa'alun lima yurid. Hal ataka hadithu al-junudi fir'auna wa thamud bal alladhina kafaru fi takdhibin wallahu min waraihim muhit. Bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Tunasoma Suratul Buruji kwa utaratibu wa mashaf, ni sura ya 85. Watesa waumini wanaume na wanawake, thumma lam yatubu, wakafanya amali yao hiyo halafu hawakutubu mpaka wakafa na amali zao mbaya. Falahum adhabu jahannama wa lahum adhabu alhariq, hao ipo kwa ajili yao adhabu ya jahannam na wamehukumiwa kuchomwa moto. Adhabu alhariq ni adhabu ya kuungua, atatiwa kwenye moto waungue, lakini hafi. Innal ladhina amanu, hakika ya walioamini, waamilu salihati, na imani yao wakaitia kwenye utendaji wakatenda vyema. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu, hawa wameahidiwa pepo inayomito chini yake. Dhalika alfawzu alkabir, kupata pepo hayo ndiyo mafanikio makubwa yanayotafutwa na kila mwenye akili. Yupo hapa anajua anapita, safari yake anajua ni ndefu, kwa hiyo hapa anajiandaa, anatengeneza mafanikio makubwa. Ni mtu kuondoka duniani akawa karidhiwa na Mola wake, na baada ya tathmini ya ibada zake akafanikiwa kuingia peponi. Dhalika alfawzu alkabir, huko ndo kufanikiwa kukubwa. Inna batsha rabbika la shadid, hakika ya adhabu ya Mola wako ni kali. Albatshu ni mapambano, kama vile majeshi mawili yameingia kwenye uwanja wa vita yakapambana. Kwa hiyo Allah naye ana maadui zake, maadui zake akiwatia mkononi, basi mapambano yake Allah ni makubwa. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id, Allah ndiye aliyevumbua kila kinachoonekana hapa duniani. Kwa mara ya kwanza kakivumbua yeye, halafu akikiondoa yeye tu peke yake ndo mwenye uwezo wa kukirejesha. Yubdi'u huanza umbo kwa mara ya kwanza, halafu anaweza akadestroy, halafu akarejesha. Yubdi'u wa yu'id, huanza kitu halafu akakiondoa akakirejesha tena. Ni yeye tu ndo mwenye uwezo huo. Wa huwa al-ghafuru al-wadud, na Allah ni mwingi wa kusamehe na ana mapenzi na viumbe wake, anawapenda haswa, lakini hao wanaopendwa nao ndo hamnazo. Dhul arshi al-majid, Allah ni mwenye arshi tukufu. Fa'alu lima yurid, Allah ndiye afanyaye analotaka. Watu hupanga wakataka kufanya jambo, lakini halafu kikatokea kitu cha kumrejesha nyuma, akafuta maamuzi yake, akasema basi sifanyi tena. Lakini Allah akiamua kufanya lake, hakuna wa kumfanya, kumshawishi, kumtisha mpaka akafuta maamuzi yake. Fa'alu lima yurid, Allah hufanya atakavyo yeye mwenyewe. Hal ataka hadithul junud, hivi tuseme imekufikia hadithi ya majeshi? Hal ataka, imekufikia hadithul junudi, hadithi ya majeshi. Majeshi gani? Junudi Firauna wa Thamud, majeshi ya Firauni na majeshi ya Thamud. Umepata hadithi zao. Ni watu waliokuwa na madola makubwa yenye nguvu, wakapelekewa mitume wakawakanusha, na halafu wakafanya jeuri kwa mamlaka walionayo. Umepata hadithi yao, Allah aliwafanya nini? Bali alladhina kafaru, lakini hawa wanaokufuru, yote haya wanaambiwa lakini hawakubali, ndo wanakufuru. Fi takdhibin, wanang'ang'ania kule kuwa wapinzani tu, wakadhibishe tu. Kila wanavyoambiwa wao wameamua wakadhibishe tu. Wallahu min waraihim muhit, lakini Allah amewazunguka pande zao zote, hawawezi kumkimbia wala hawawezi kufanya watakavyo wao kinyume na atakavyo Allah subhanahu wa ta'ala. Kawamiliki, kawazunguka pande zao zote. Bal huwa Qur'anun majid, lakini maelezo mnayosomewa hapa, hii ndo Qur'ani tukufu, ni maelezo mnayotakiwa musome mara kwa mara, ni kisomo kitukufu hiki. Fi lauhi mahfuz, kiko kwenye kitabu mama Ummul Kitab, ambayo ndo Lauhul Mahfuz. Vitabu vyote walivyopewa mitume katika ardhi hii wakavitumia kama miongozo kwa watu wao, vinatoka kwenye hicho kitabu mama chenye maagizo yote ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Lauhul Mahfuz. Tafsiri ya aya zetu hizi ni kama ifuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Innal ladhina kafaru, innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, hakika ya watu wanaowatesa waumini wanaume na wanawake. Ai, maana yake innal ladhina adhabu wa ahraqu almu'minina walmu'minati binnari, hakika ya wale watu ambao wamefanya mkasa wa mwaka kwa kutengeneza mahandaki wakayatia moto, kwa moto huo wakawachoma moto waumini wanaume na wanawake. Harraqul mu'minina, wamewachoma moto waumini wanaume, walmu'minati, na wanawake, waumini wanawake. Kwa hiyo maana ya maneno kwa mujibu wa aya tulizotokea nazo, innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati, alfitnatu ni mateso, na Allah amesema alfitnatu ashaddu min alqatli. Wao wanalaumu kwa nini Muhammad na watu wake wanaua, lakini wao washaua sana na walilaumiwa, hawajasikia hata hizo lawama. Kwa hiyo Allah akamletea mtume wake aya, msisikitike kuambiwa mnaua, kwa sababu wanachokifanya wao ni kikubwa zaidi kuliko hiyo kuua. Mtu ukampiga upanga shingoni ukamkata kichwa chake, umempunguzia machungu, wanakufa mara moja. Lakini wao wanamkamata mtu wakampa mateso yenye machungu ya muda mrefu. Jisilimue, sikubali, jisilimue, hukutaka, adhabu inazidi. Sasa alfitnatu, kumtesa mtu, ashaddu min alqatli, ni kubaya zaidi kuliko kule kumuua mara moja. Watu wote watakufa duniani.
Kwa hiyo umetoa bastola yako ukampiga kichwani au kifuani, anapata machungu, lakini anakuwa ya muda mfupi, halafu yanaisha. Lakini unamkamata mtu mzima yuhai, mara umemchokoa jicho bila ya ganzi, umechukua pakari ukang'oa jino, umechukua pakari ukakamata ukucha wake wa mguu ukang'oa, we ukawa una enjoy anavyolalamika na kulilia maumivu. Kumtesa mtu kupita kiasi ni kubaya zaidi kuliko hata kule kumuua mara moja. Kwa hiyo hawa watu walifanya hivyo, waliwatesa watu na halafu wakawaua kifo kibaya cha kuwachoma moto. Allah tu ndo mwenye authority ya kuunguza watu motoni, lakini kuna watu pia na hilo washafanya. Kwa hiyo aya inasema innal ladhina, hakika ya watu ambao fatanul mu'minina wal mu'minati, waliwatesa waumini wanaume na wanawake. Bimaana innal ladhina adhabu wa ahraqul mu'minina wal mu'minati binnari, hakika ya wale watu ambao wamewaadhibu na wakawachoma moto waumini wanaume na wanawake, liyuftinuhum an dinihim, ili kuwalazimisha waachane na dini yao. Wamewatesa ili wasiteswe, waachane na dini yao. Wakikufuru wako salama, wakiendelea kushikilia dini yao wanapata adhabu. Waliofanya hivyo, thumma lam yatubu, halafu mpaka wakafikwa na wao na mauti, hawakutubia kosa lao hilo, wamejipongeza tu. Yani thumma lam yarji'u an kufrihim wa tughyanihim, wamefanya ukafiri ukaambatana na dhulma, halafu wakaishi na dhulma yao mpaka na wao siku zao za kufa zikafika, wamekufa madhalim, hawakutubia, hawakusilimu, hawakujutia walichofanya. Wanaokufa hivyo, kishafanya dhuluma zake muda aliyofanya, halafu mpaka kama ndo kaacha kufanya hizo dhuluma, bado anajipongeza tu, anajipongeza tu kwamba alichofanya kizuri, wakati ni kibaya mbele ya Mola wake. Mpaka mauti yanamfika anajipongeza kwa alichofanya, hajatubu, hajajirekebisha, hajasilimu. Falahum adhabu jahannam, hawa watu wameandaliwa adhabu ya jahannam. Adhabu ya jahannam ipo kwa ajili yao. Walahum adhabu lhariq, na ipo kwa ajili yao adhabu ya kuchomwa motoni. Falahum adhabu jahannama almukhzi bikufrihim, wameandaliwa adhabu ya jahannam itakayowafedhehesha kwa sababu ya ukafiri wao. Walahumul adhabu almuhriqu, na watapata adhabu ya kuungua biihraqihim almu'minin, kama ni kisasi, kwa sababu na wao waliwachoma waumini, na wao watalipizwa kwa kuchomwa vile vile. Walamma dhakara masira almujrimina, baada ya Allah kututajia mafikio ya waliofanya makosa, aqabahu bidhikri masira almu'minin, aya inayofuata amefuatisha kututajia mafikio ya waumini. Makafiri watakwenda motoni, waumini je? Faqala, akasema Allah, innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya walioamini na wakaithibitisha imani yao kwa matendo mema. Alladhina jama'u baina al-imani was-sadiqi al-amali as-salih, alladhina jama'u baina al-imani as-sadiqi wal-amalu salih, wale watu ambao wamejumuisha pamoja baina ya imani ya kweli na amali njema. Maana kuwa na imani peke yake haina matendo, imani hiyo haina tija. Na mtu kutenda tu maneno mazuri bila ya imani, matendo yake pia hayana tija. Lazima hivi vitu viwili viwe vinapatikana pamoja. Wameamini, alafu imani yao wakaiweka katika utekelezaji, wakatekeleza kile walichokiamini. Hawa wao lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, Kwa ajili yao pameandaliwa pepo yenye mito ndani yake. Lahumul basatini wal hadaiq azahira, watu walioamini na kutenda kwa mujibu wa imani yao wameandaliwa mashamba makubwa yenye vitu vyenye kuvutia, miti, mimea na mambo mengine. Allati, mashamba hayo, tajri min tahtiha al-anhar, tajri min tahti qusuriha wa ashjariha al-anhar, chini ya makasri yake na kwenye miti yake huko mashambani munapita mito mbalimbali ya peponi. Anharul janna, mito ya peponi. Qala Tabari, amesema mwanawachuoni aliandika tafsiri ya Tabari, hiya anharu alkhamri wallabani walasali, mito hii ni mito ya pombe, maziwa, asali na maji pia. Dhalika alfawzu alkabir, haya ndiyo mafanikio makubwa. Imetajwa katika aya mbalimbali za Qur'ani wasifu wa hiyo pepo ambayo ina mito ndani yake. Katika suratu Muhammad Allah amesema, mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun, mfano wa pepo ambayo wameahidiwa wacha Mungu. Fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarati wa maghfiratu min rabbihim kaman huwa khalidun fi nnari wa suqu ma'an hamima faqata'a am'aahum. Mfano wa pepo walioahidiwa wacha Mungu, kwenye pepo hizo kuna mito ya maji ambayo hayaharibiki, maji yake siku zote yako fresh, hayaingii viluilui wala koya ukaona amebadilika rangi na harufu. Maji yake yako mazuri siku zote. Wa anharum min labanin lam yataghayyar ta'muhu, na peponi huko kuna mito ya maziwa ambayo ladha yake haibadiliki, siku zote ni maziwa na yako vizuri. Huwezi kusema kwa sababu yamekaa muda mrefu yamegeuka mtindi, harufu imebadilika, rangi imebadilika, ladha imekuwa chachu sasa makali. Hapana, ni maziwa mazuri siku zote, hayaharibiki. Wa anharu min khamri ladhati lisharibin, peponi kuna mito ya divai, aina ya vilevi mbalimbali, pombe mbalimbali ambazo zina ladha nzuri kwa mnywaji na zina faida na afya kwenye matumizi yake mwilini. Zipo zinapita kwenye mito. Wa anharun min asali musaffa, pia peponi kuna mito ya asali safi, yani ni asali safi inatiririka kwenye mto, na ni asali za kila aina. Kama hapa duniani zipo asali za kila aina. Quality ya asali inategemeana na malighafi ambayo nyuki wametumia kuitengenezea. Wamechukua maua ya mti huu, maua ya mti huu, unga wa ngano dukani kidogo wameiba, wamechukua na maembe yaliyoiva, na wamechukua ndizi, wamechukua wakachanganya. Sasa mchanganyo unabadilika. Halafu pia kuna kabila za nyuki, unaambiwa hii asali ya nyuki wadogo, hii asali ya nyuki wa kawaida wakubwa, hii hivi. Asali unaikuta iko variety chungu nzima. Kwa hiyo hii ndo maana kuambiwa kuna anharun, sio naharun kwamba ni mto mmoja tu wa asali. Iko asali kabila tofauti na mito inatiririka kwa ajili ya matumizi ya mhusika, mtumiaji. Na kwenye sura ya 13, suratu Ra'd, Allah amesema mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun ukuluha daimun wa dhilluha tilka uqba alladhina taqaw wa uqba alkafirina an-nar. Mfano wa pepo walioandaliwa wacha Mungu, inapita mito mbalimbali chini yake. Vyakula vyake peponi viko daima, havina musimu.
Ambiwa msimu huu matunda hayo hayapatikani. Nataka chakula hichi, bahati mbaya msimu huu hicho hakipatikani. Hakuna hiyo peponi. Kitu chochote utakapokihitaji wakati wowote kinapatikana. Daimun ukuluha daimun wazilluha, na kivuli cha peponi kiko daima, siku zote watu wako kivulini. Tilka uqba alladhina taqaw, hiyo ndiyo nyumba ya mwisho watakayofikia wacha Mungu. Wa uqba alkafirina nar, lakini nyumba ya mwisho watakayofikia makafiri ni motoni. Kwa hiyo kuna mito peponi, ardhi yake ina rutuba, alafu mahitaji yote ya binadamu yanapatikana huko. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya watu walioamini na kutenda mema. Bimaana innal ladhina jama'u baina al-imani sadiqi wal amali salih, watu walioishi duniani kwa mujibu wa imani yao ya kweli ambayo imetendewa matendo mema, hao ndo waliofaulu. Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwa hao. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, wameandaliwa mapepo, yani mashamba makubwa yenye mito ndani yake. Dhalika alfawzu alkabir, mtu kupata matokeo hayo, hayo ndio yale mafanikio makubwa yanayotafutwa na wenye kujua faida ya maisha ya akhera. Kila mtu anataka aondoke hapa akiwa na mafanikio. Sasa kama kuna mtu anajua mafanikio ya akhera, mafanikio ni kuondoka hapa ukawa umefaulu kuingia peponi. Dhalika alfawzu alkabir, huko ndo kufuzu kuliko kukubwa kunakotafutwa na watu wenye akili. Dhalika huwa dhafru alazim, hayo ndiyo mafanikio makubwa. Bighayati almatlubi, kwa lile linalotafutwa na watu wenye kujua maana ya safari yao, malengo yao. Wanatafuta nini? Wanatafuta mafanikio. Alladhi, kufaulu huku ni kufaulu ambako la saadatan wala fauza baadaha, hakuna saada wala mafanikio baada ya hayo. Ukishaambiwa umefanikiwa kuingia peponi, wewe ndo mtu mwenye maisha, kwa mtu anayejua thamani ya maisha, maana ya maisha, maisha ya uhakika yako akhera. Hata Mtume alikuwa anasema Allahumma la aisha illa aishul akhira, Mola wangu mimi ninathibitisha kwamba hakuna maisha zaidi ya maisha ya akhera. Kwa hiyo hapa ninapita tu, nitastahimili njaa, kiu, shida, tabu, lakini nisije nikadhalilika nikakosea kupata maisha ya akhera. Kwa hiyo lengo ilikuwa ni kupata maisha yake ya uhakika ya kudumu ya akhera. Huko ndo kufanikiwa kukubwa. Thumma akhbara taala, kisha akatujulisha Allah mtukufu an intiqamihi shadidi min a'dai rusulihi wa awliyaihi. Ametujulisha Allah kwenye aya zinazofuata jinsi atakavyokuwa mkali katika kulipiza kisasi kwa vituko walivyofanyiwa mitume wake na wafuasi wa mitume wake hapa duniani. Mnaona yamepita na mwenyewe yupo anaona kama hakufanya kitu, kama hakuchukua hatua, lakini anasema iko siku ya kuchukua hatua, atalipiza kisasi min aadai rusulihi, dhidi ya wale maadui wa mitume wake, wa auliyaihi, na maadui wa waumini ambao ndio vipenzi vyake. Faqala, akasema Allah, msione yanapita hapa mkaona kama Allah hakuyaona au kazidiwa nguvu, wamemshinda viumbe wake. Hapana, hikma yake imepelekea ayaachie yafanyike yaliyofanyika, yawafike watu yanayowafika, lakini hiyo kaweka kama ndo sehemu ya mtihani wao, na watakapoufaulu na mtihani mgumu huo pia amewaandalia malipo makubwa, kama Mtume alivyosema, inna a'zama aljazai, hakika ya ukubwa wa malipo yatakayolipwa akhera, min izami albalai, yatategemeana na ukubwa wa mitihani waliopewa watahiniwa. Hawafanani watu kwenye mitihani yao, lakini mtihani ni mtihani tu. Suala la kupewa mtihani mtahiniwa Anatarajiwa afaulu mtihani huo. Unaweza duniani ukapewa mtihani mgumu, halafu ukaufeli mtihani wako, na ikawa pia duniani ushaonja joto ya jiwe, na akhera ukaenda ukaadhibiwa pia. Kwa hiyo malipo makubwa watakayolipwa watu siku ya malipo, min azamil balai, yanategemeana na ukubwa wa mitihani waliopewa. Watoto wa chekechea hufanya mitihani ili waende shule ya msingi, na wa msingi pia hufanya mitihani ili wapande kidogo. Mitihani inatofautiana. Kwa hiyo mtihani wa mtoto wa darasa la 3 ni mtihani, lakini na mtihani wa mtoto wa form 1 pia ni mtihani, na mtihani wa mtu wa form 6 pia ni mtihani, lakini mitihani yao haifanani, na level wanazofikia baada ya mtihani wakifaulu zinatofautiana. Kwa hiyo mpaka kwa Allah pia anawapa waja wake mitihani, na halafu jawabu za mitihani yao wakifaulu zitakuwa zinatofautiana. Waliopata mtihani mgumu zaidi wa juu wakiufaulu, na malipo yao yanakuwa makubwa ya juu. Wa inna Allaha ta'ala idha ahabba qauman ibtalahum, na hakika Allah siku zote watu anaowapenda ndo huwa anawapa mitihani mara kwa mara. Akiwapenda waja wake Allah huwa anawapa mitihani mara kwa mara. Unaonaje mtu yuko jeshini, lakini kila kozi ikija jina lake limo. Haya, nenda junior course, baada ya muda nenda senior, baada ya muda nenda hivi, na cheo kinapanda, ndio eh? Na kozi ya jeshi sio maskhara, si lele mama, ngumu. Lakini anaenda kozi, akifaulu kozi yake, cheti chake kinakuwa kizuri, maslahi yanaongezeka na hadhi yake inakuwa inapanda ya juu kabisa. Na Allah anafanya hivyo kwa waja wake. Inna a'zama aljazai, hakika ya malipo makubwa yatakayolipwa siku ya Kiyama, min azamil balai, yatategemeana na ukubwa wa mitihani waliopewa watahiniwa. Wa inna Allaha ta'ala, na hakika ya Allah mtukufu, idha ahabba qauman, anapowapenda watu, yani watu wanaowapenda, ibtalahum, huwa anawapa mitihani mara kwa mara, mtihani baada ya mtihani. Faman radhiya, mtu anayeridhia mitihani ya Mola wake akaperform vizuri, akapata good results, falahu ridha, huyu ndiye anayewiwa radhi na Allah. Yeye akiridhia mitihani kwamba kafaulu, kafanya vizuri, Allah anakuwa yuko radhi naye, anampenda. Waman sakhita, lakini mtu anayepewa mtihani akachukia mtihani aliyopewa, fa alaihi sakhtu, na yeye anachovuna ni chuki tu, Mola wake atamchukia pia. Kuridhia mtihani ni kwamba litakuja kwako jambo gumu, musibatu minal masaibi, litakusibu la kukusibu katika masaibi ya Allah. Lakini likikusibu la kukusibu, unatakiwa isiwe sababu msiba huo iwe wewe ndo ukamshirikishe Allah, au unungunike maneno mabaya, uomboleze, umshtaki Allah kwa viumbe wake, na ufanye makosa katika kukabiliana na changamoto iliyoko. Limekufika la kufika, sasa si Mungu mtupu. Na jirani yangu yule tangu zamani hatuelewani vizuri. Unaanza kupotea sasa, unatafuta hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Likikufika la kukufika, tafuta resolution ya tatizo hilo kwa misingi ambayo bado utabaki kwenye radhi ya Mola wako. Mola wako aridhike na wewe. Ukiumwa jitibu, ukidhulumiwa lalamika, nenda kwenye vyombo vya sharia kwa misingi ambayo dini imekuruhusu. Wewe unabaki bado kwenye taa ya Allah, hujakosea. Allah anakuwa yuko radhi na wewe. Lakini ukipatwa na matatizo ukajiingiza kwenye matatizo, Allah anakukasirikia, maana utaenda kwenye shirki umshirikishe, au utaenda kwenye janga jingine uharibu amali zako, itakuwa Allah anakukasirikia. Lolote likikufika, tafuta utatuzi wake kwa njia ambayo Allah yuradhi, basi na yeye atakuia radhi. Ukitafuta ufumbuzi wa tatizo lako kwa njia ambayo Allah hatokuwa radhi, maana yake ndo anakukasirikia, kwa sababu wewe hukulipokea vizuri lile jambo, ukaingia katika njia sio, Allah anakukasirikia. Kwa hivyo walioamini na wakatenda, Allah anawalipa malipo mazuri.
Amewaandalia malipo mazuri, na huko ndo kufaulu kulikokuwa kukubwa. Kwa hiyo leo likikufika la kukufika, wamekufikishia binadamu wenzako na ukapokea hilo ukakabiliana nalo kwa njia aliyoiridhia Mola wako, anasema hilo Mola wako kalihifadhi, hatolisahau. Utalipwa. Kama hukulipwa hapa, tunakokwenda unalipwa. Inna batsha rabbika, hakika ya mapambano ya Mola wako dhidi ya maadui zake, la shadidun, ni makubwa makali. Kwa hiyo isikuume sana mpaka ukatokwa na akili ukachukua maamuzi yasiyofaa. Elewa Mola wako kaona kilichojiri, kahifadhi na atalipa. Kwa hiyo wewe usije ukajiharibia credit zako kwa kupita njia ya kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna batsha rabbika la shadidun, yani inna intiqama Allahi, hakika ya kulipiza kisasi kwa Allah dhidi ya wanaofanya dhulma hapa, wa akhdhahu, na vile anavyowatia viumbe wake mkononi, aljababira, anawatia mkononi kibabe kabisa. Aljababira, wale watu wababe wanaofanya ubabe hapa duniani, wadhalama, na watu ambao wamejipanga vikosi vikawa vinafanya dhulma, watu wenye makundi yao wakawa wameshikana vizuri, wakasema nahnu jami'un muntasir, sisi tuko vizuri, tuko imara, tuna uwezo wa kujilinda. Hawana uwezo wa kujilinda mbele ya maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Balighul ghayati fi shiddati, Allah yeye upeo wake wa nguvu ya kuwatia mkononi hawa uko juu zaidi, ana nguvu kuliko hawa wenye nguvu. Qala Abu Suudi, mwanawachuoni Abu Suudi amesema, albatshu alakhdhu bil anfi. Batshu maana yake ni kukitia kitu mkononi, kama ni mtu umemtia mkononi kwa nguvu kubwa. Mtu mnyonge hana hata kiwembe, wakaja defender 5 6 na marungu, fimbo, wengine wapigaji wa karati, wakamwadhibu wakamtesa, akaondoka hapo kishavunjwa miguu, kishafanya hivi. Hiyo ndio inaitwa batshi. Au watu wako vitani, inatosha mtu kwamba kwa zama hizo ushampiga kwa upanga wako ushamuua, lakini mtu tena haridhiki na kumuua tu, anasema huyu mkamateni, mkate kidole chake cha mkono, mng'oe jino, mfanye hivi, wanaita tocha. Haya yote yanakuwa ni mambo yasiyopendeza. Hata Nabii Hud alayhi salam aliwaambia watu wake, wa idha batashtum batashtum jabbarin, nyinyi mnapopambana na maadui zenu kwenye vita, nyinyi mnajifanya wababe sana, yani mnapitiliza, si waadilifu. Kwa hiyo Allah yeye anasema na yeye akimtia mkononi adui yake, yeye nguvu zake Allah kubwa, hakuna atakayechomoka hapo. Wa haithu wasafa bishiddati faqad tadaafa wa tafaqama. Jinsi ambavyo Allah amewasifia hawa watu kwamba wao ni wababe, wana nguvu, lakini mbele ya nguvu yake Allah watakuwa ni dhaifu, wenye kushindwa. Wa huwa batshuhu biljababira wadhalamata wa akhdhuhu iyahum biladhabi walintiqam. Kwa hiyo Allah mapambano yake dhidi ya hawa wababe na madhalimu, na jinsi atakavyowatia mkononi kwa adhabu na kulipiza kisasi kwa maovu walioyafanya duniani, Allah yuko juu zaidi na hawatoweza kuchomoka, hawasalimiki. Wakasema tutapunguza nguvu ya adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Akiwatia mkononi watatambua kuwa wametiwa mkononi. Innahu, hakika yeye Allah, huwa yubdiu wa yuid, yeye ndiye anayevumbua viumbe wapya hapa duniani. Kila siku mkaona wamezaliwa, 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 hawakuwepo, wanaletwa. Ni Allah ndo anaanzisha viumbe wapya akawaleta katika existence ya dunia hii. Na halafu kila siku mnakwenda mazikoni, fulani katutoka, fulani katutoka, wanakufa. Sasa Allah ambaye kawaleta ndiye Allah ambaye anawaondoa.
Na yeye kuwarejesha tena baadaye ndiye atakayefanya hivyo, anaweza. Yubdiu, anaanza kitu ambacho hakikuwepo, wa yuidu, halafu atakirejesha tena baada ya kutokuwepo. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, nyie watu inakuwaje mnamkufuru Allah hali ya kuwa nyinyi mlikuwa maiti, hamkuwepo bimaana. Fa ahyakum, ni Allah ndiye aliyekumbeni akakuleteni katika uhai. Thumma yumitukum, alafu Allah huyo huyo anakufisheni baada ya uhai huu mnakufa. Thumma yuhyikum, alafu baadaye atakupeni tena uhai. Kwa hiyo hiyo ni kazi anafanya Allah mwenyewe peke yake. Yubdiu wa yuid, ni Allah ndiye ambaye huanza kiumbe kipya hakikuwepo, alafu yeye ndo mwenyewe mwenye uwezo wa kukirejesha baada ya kukiondoa. Innahu huwa yubdiu wa yuidu, ai maana yake huwa jalla wa ala, Allah mwenye utukufu na ndiye mwenye cheo cha juu, Al-Khaliqul Qadir, ndiye muumba mwenye uwezo, alladhi, muumba ambaye yabda'u al-khalqa min al-adami, huanza kiumbe kipya wakati hakikuwepo, anakivumbua kiumbe akakileta kutoka kusikojulikanwa. Thumma yuiduhum ahyaan ba'da al-maut, halafu Allah viumbe hawa atawarejesha tena waje katika uhai baada ya mauti yao. Ndo Allah peke yake anaweza akafanya hivyo. Kama kuna mwingine mwenye uwezo mtaalamu, watu wangeshafanya mbinu wakawarejesha wapendwa wao, mbona? Lakini hilo ni Allah peke yake ndo anaweza kuleta kiumbe halafu kikawa kinapendeza, kinahitajiwa sana na wengine, Allah akakiondoa, na yeye atakapokihitaji tena ndo mwenye uwezo wa kukirejesha akakileta. Wa huwa, na huyo Allah, Al-Ghafuru Alwadud, yeye ni mwenye mapenzi sana na msamehevu. Al-Ghafuru, anasamehe. Wewe fanya dhambi ya aina yote duniani hapa, hizo za shirki, za mauaji na kila kitu, kama utawahi kurealize makosa yako kabla hujaondoka, ukatubia, ukaacha, ukarejea kwa Mola wako, anakusamehe. Hakuna dhambi ambayo Allah hasamehe mtu akiiacha na akarudia kweli kwa Allah Mola wake. Wa huwa, na yeye Allah, Al-Ghafuru, ni mwingi wa kusamehe, Al-Wadud, mwenye wud, mapenzi kwa viumbe wake, anatupenda sana Allah. Lakini sasa sisi ndo tunafanya maudhi mpaka akalazimika atuchukie. Yaani maana yake wa huwa satiru dhunuba, Allah anaficha makosa. Al-Ghafuru, wako watu wanafanya makosa makubwa makubwa, lakini anawastiri, anayastiri makosa yao. Kwa hiyo huwa Allahu, yeye Allah, asatiru dhunuba ibadihi, ni mwenye tabia ya kusitiri, kuficha madhambi ya waja wake almu'minin, hasa wale wenye imani walikosea, alafu wakajirekebisha wakarudi kwa Mola wao, Allah anawahifadhi, anawafichia makosa yao, na hata kama akija kuwahukumu anawahukumu kwa heshima vile vile, kwa sababu ya imani yao au toba yao ya kweli waliotubia. Al-Latifu, Allah ni mpole. Almuhsinu, mwenye ihsani, ila auliyaihi, anawafanyia ihsani vipenzi vyake, yani watu wanaompenda na yeye anawapenda, kwa hiyo anawatreat kwa wema kabisa. Almuhibbu lahum, alafu Allah ni mwenye mahaba, anawapenda sana. Wanasema mawada kwa mujibu wa neno alilolitumia alwadud, linatokana na neno almawadda. Mawadda ni zaidi ya hubu, mapenzi makubwa sana Allah anayo kwa viumbe wake. Kwa hiyo almuhibbu lahum, Allah ni mwenye mapenzi, anawapenda viumbe wake. Qala Ibn Abbas, amesema mwanawachuoni Abdullah ibn Abbas, yawaddu awliyaahu kama yawaddu ahadukum akhahu, Allah anawapenda wanaompenda kama ambavyo mmoja wenu huwa anampenda ndugu yake anayempenda. Bilbashari walmahabba bilbushra walmahabba, Allah anawapenda wanaompenda waumini kama mmoja wenu anavyompenda ndugu yake. Mapenzi ya Allah kwa waja wake, bilbushra, anawapa tamaa au matumaini, anawabashiria kheri, anawaambia changamkeni, fanyeni hili mtapata hili. Wal mahabba, halafu ana mapenzi ya dhati, anawapenda, anawapenda haswa Allah viumbe wake. Dhul arshil majid, Allah ni mwenye arshi tukufu. Sahibul arshil azim, Allah ndiye mmiliki wa hiyo arshi tukufu. Wa innama adafa al-arsha ila Allahi wa khassahu bidhikri, Allah ameihusisha hiyo arshi na yeye mwenyewe, asema ni yake. Dhul arshi, Allah ndo mwenye arshi, halafu akaitaja kwa jina Dhul arshil majid, Allah ndiye mmiliki wa arshi tukufu. Lianna al-arsha, ameitaja kwa sababu hii arshi a'dhamul makhluqati, ndiyo kubwa zaidi katika viumbe alivyoumba Allah hapa ulimwenguni, mbinguni na ardhini. Arshi ndiyo kubwa zaidi. Wa ausau minas samawati sab'i, na arshi ni pana zaidi kuliko mbingu saba zote ukizichanganya pamoja. Arshi ni kubwa zaidi kuliko mbingu zote, bimaana kuliko na ardhi pia. Wa khalquhu bihadha alwasf, kuumba kwake Allah arshi hiyo kwa wasifu huo ya kwamba ni kubwa kuliko vitu vingine, yadullu ala azamati khaliqihi, inaonyesha dalili ya ukubwa wa aliyeumba. Kama kilichoumbwa kikubwa, bila shaka aliyeumba mkubwa zaidi. Sijui kama inafahamika hiyo, kwamba tunaambiwa sisi tuko kwenye ardhi yetu hii, lakini ardhi iko pamoja na sayari nyingine. Ardhi ni sayari, lakini imeambatana na sayari nyingine. Sayari zetu tisa zilizoko katika mfumo wa jua, ambazo ndo kitaalamu inaitwa solar system, ndo iko katika eneo letu dogo hili tunalojidai, lakini ni mamilioni ya maili au mabilioni ya maili ukilitembea eneo hilo. Sasa hii solar system kwenye anga hapo ziko kwa malaki, hundreds of thousands of solar systems ziko kwenye eneo fulani la anga. Hizo ndo zinafanya galaxy moja, na hizo galaxies katika anga hii hii zipo in millions, millions of galaxies ziko katika anga hii hii ambayo ndo inaitwa samau dunia. Sasa hilo eneo tu ukipewa kwa wasifu huo mwenyewe utachanganyikiwa, maana hakuna kiumbe anayeweza kulitembea, na unaambiwa hilo liko chini ya mbingu ya kwanza. Kwa hiyo hiyo mbingu ya kwanza iko kwenye oval shape, iko hivyo hivyo mviringo, imetanda upande wote. Ukienda huku huku utakuta mbingu. Kwa hiyo mbingu nayo iko duara kama mfano wa yai, ndani kuna kiini kile, juu ya kiini kile kuna eneo la yale maji meupe. Baada ya yale maji una ngozi moja hivi laini nyepesi imetanda kudhibiti yale maji, halafu juu ndo kuna hili gamba gumu. Kwa lile yai lina layers, layers, layers. Sasa na hii eneo letu la lililo chini ya mbingu ya kwanza, kama alivyosema Allah kwenye Suratu Safati, walaqad zayyana samaa dunya bizinatin alkawakib, tumelipamba eneo lililo karibu yenu kwa pambo la manyota. Kwa hivyo vyote ambavyo watakapoangalia watu kwa darubini na viona mbali watapoona bado ni chini ya mbingu ya kwanza, kwa sababu huwezi kuona pahala opaque kwenye mbingu, haiwezekani kuona nyota zote hizo, comets, solar systems, hizo galaxies, kwa sababu zinaonekanwa ziko chini ya mbingu ya kwanza, na hilo eneo ni mabilioni ya maili. Sasa hizo limefunikwa na mbingu ya kwanza ambayo imezunguka hilo eneo lote. Baada ya mbingu ya kwanza ambayo hatuijui thickness yake kutoka huku chini mpaka juu ni maili milioni ngapi, mbingu hatuijui. Lakini baada ya hiyo mbingu kutoka huku chini mpaka juu yake kuna open space tena, ni mamilioni ya miles.
Na ujue kwa sababu hichi kitu ni mviringo, kila ukienda juu na masafa ndo yanaongezeka. Maana duara dogo la hapa, halafu ukitoka hapa kuna duara jingine ili la huku juu kubwa zaidi, kwa sababu limelifunika la chini. Kwa hiyo mpaka ukizivuka hizo mbingu saba ndo kuna kursiyu, na kursiyu nayo iko hivyo hivyo, imefunika eneo lote la mbingu saba. Baada ya kursiyu kuna open space, unatembea masafa makubwa tena ndo unakuta hiyo arshi. Arshi ndo top, iko juu. Kwa hiyo arshi ndo imekava vyote vilivyo huko huku chini au ndani. Kwa hiyo arshi ndiyo kiumbe kikubwa kabisa kuliko hizo mbingu zote na ardhi yote, iko huko juu, arshu rahmani, arshi ya Allah. Kwa hiyo Allah ndo mwenye kumiliki hiyo arshi tukufu. Na yeye mwenyewe tukiswali ametufundisha tumwadhimishe, tumkabir, tunasema Allahu Akbar. Hiyo akbar ni superlative form ya neno kabir. Kwa hiyo kama kuna kikubwa au vikubwa, Allah ni mkubwa kuliko vikubwa vyote. Wa huwa dhul arshil majid, yeye Allah ndiye mwenye arshi tukufu. Kwa hiyo kaitaja arshi ili sisi tujue ukubwa wa kiumbe kilichoumbwa, utatupelekea maarifa ya kufahamu ukubwa wa muumbaji. Huwa taala almajidu, yeye Allah ndiye mtukufu. Alaliyu, kama kuna wenye vyeo Allah yeye ndo top of them all, ndo mwenye cheo cha juu, ala jamii alkhalaiqi, kuliko viumbe vyote alivyoviumba, zikiwemo na ardhi na mbingu. Almuttasifu bijamii sifati aljalali walkamali, Allah ndiye mwenye kusifikana na sifa zote za utukufu na sifa za ukamilifu. Hana kasoro, hana aibu, hana mapungufu yoyote. Allah yeye ni mkamilifu wa sifa na yeye ndiye mwenye utukufu wote. Kama kuna watukufu, basi Allah ndiye mtukufu kuliko watukufu wote. Kama kuna wakubwa, Allah ndiye mkubwa kuliko wakubwa wote. Kama kuna muheshimiwa, Allah ndo muheshimiwa kuliko wenye kuheshimiwa wote. Fa'alun lima yurid, Allah yeye ndiye mwenye uwezo wa kufanya analolitaka, mpaka lile ambalo wewe huwezi kuimagine, Allah anaweza kufanya lolote. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah anaweza kila kitu. Fa'alun lima yurid, Allah huwa anafanya analotaka, yani yafalu ma yashau, Allah huwa anafanya kila analotaka. Wa yahkumu ma yurid, na huhukumu au huamua apendavyo. La muaqiba lihukmihi, anapohukumu Allah jambo lake au anapoamua maamuzi yake, hakuna wa kumkosoa akamwambia ndo umeamua vipi hivyo, ndo umehukumu vipi hivyo. Labda Ibilisi ndo alomkosoa. Alipoambiwa ampe heshima Adamu akasema sitoi. Alipoulizwa sababu akasema mimi mtukufu zaidi kuliko yeye. Naona hakutaka kuomba radhi mpaka leo. Kwa hiyo jawabu yake, jeuri yake, Ibilisi kamwambia Allah, araaitaka hadha alladhi karramta alayya, araaitaka, kasema unaona maamuzi yako ulionifanyia haya juu ya huyu ambaye umemtukuza kuliko mimi, ati mimi ni muheshimu yeye badala ya yeye kuniheshimu mimi. La in akhartani ila yaumi alqiyama, kama utanipa muda wa kuishi mpaka siku ya kiyama, utaona nitakuonyesha jinsi wasivyokuwa watukufu wao. La ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, nitawapoteza kizazi chake wote, labda wachache utakao wahifadhi mwenyewe au watanishinda. Kwa hiyo kinachojiri duniani ni Ibilisi anamuonyesha Allah, hawa uliowafanya watukufu mpaka mie ni waheshimu, hawa hawana cha heshima mbele yangu, hawa waovyo tu. Lakini Allah anapofanya maamuzi yake hakuna anaye challenge, na analoliamua Allah lazima liwe tu. Hata hilo alilolipinga Ibilisi ndo limekuwa tu, Allah ndo kashaamua. Yahkumu ma yuridu, Allah huwa anahukumu atakavyo. La muaqiba lihukmihi, hakuna anayeweza kupinga, kureject maamuzi ya Allah. Wala radda liqadaihi, wala hakuna ambaye Allah kaamua jambo Mwingine akasema hilo haliwezekani, nakataa. Hakuna anaweza kuradi maamuzi ya Allah. Qala al-Qurtubi, amesema mwanawachuoni Qurtubi, la yamtani'u alayhi shay'un yuriduhu, hakuna kitu chochote ambacho anakitaka Allah kiwe kikagoma ikashindikana. Allah anataka hicho kitu ikashindikana, hakuna. Ruya, imesimliwa katika hadithi, anna Aba Bakrin Siddiqi radhiyallahu anhu qila lahu, Abu Bakari Siddiqi siku moja aliambiwa na wenzake. Ruya, imesimliwa hadithi hiyo, anna Aba Bakrin Siddiqi radhiyallahu anhu, kwamba Abu Bakari Siddiqi radhiyallahu anhu qila lahu wa huwa fi maradhi lmauti, Abu Bakari siku moja aliambiwa na watu alipokuwa yuko kwenye yale maradhi yake ambayo ndiyo yaliyomfisha, yaliyokuwa sababu ya kifo chake. Kwa hiyo watu wamekwenda kumwangalia mgonjwa, wakamkuta katika maradhi ambayo ndo sababu ya kuondoka kwake duniani, wakamwambia maneno hapo waliokwenda kumwangalia. Waliokwenda kumwangalia mgonjwa wamemuuliza, baada ya kumsalimia wakawa wanamuuliza masala ya msaada. Walimuuliza watu waliokwenda kumwangalia, hal nadhara ilaika tabibu, leo daktari kishakuja kukuona? Abubakari anaulizwa na watu waliokwenda kumwangalia mgonjwa, hal nadhara ilaika tabibu, Mheshimiwa Amiri almu'minin, daktari kishakuja kukuangalia? Qala naam, akasema bila shaka kishakuja. Watu wanasema vingine na Abubakari akili yake iko kwingine. Maana wamekwenda kumwangalia, wanamuuliza daktari kishakuja? Abubakari anasema naam, daktari kishakuja, kishaniangalia. Qalu, hao watu wakamuuliza, famadha qala lak, kasemaje daktari? Upewe supu, tukakununulie dawa, tukutayarishie nini? Famadha qala lak, kasemaje daktari baada ya kukuangalia? Qala, Abubakari akawajibu, qala li, daktari kaniambia mimi, inni fa'alu lima urid, mimi ndo ninayefanya nitakavyo. Sasa wao wako kwenye daktari wao yule daktari wa Ikulu yeye daktari wake anayemtaja ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah keshaniangalia, kakuambia nini? Kaniambia mimi hufanya nitakalo. Alikuwa keshaona sign zote kwamba yeye ni mtu wa kuondoka. Kwa hiyo anajua hapa niko kwenye mashiatillahi, Allah atakalotaka ndilo litakalokuwa, hapa na cha daktari hapa wala nini. Mmefahamu hiyo expression eh? Hal nadhara ilaika tabibu, daktari keshakuja kukuangalia? Qala naam, kasema ndiyo keshakuja kuniangalia. Qalu, wakasema famadha qala lak, kakuambia nini, kaagiza nini? Qala, akajibu Abubakar, qala li inni fa'alu lima urid, kaniambia mimi ninafanya nitakalo. Kwa hiyo hapo Abubakar anasubiri lile atakalo daktari wake. Aya zinaendelea kusema hal ataka hadithul junud, tunamalizia sura. Je, imeshakufikia hadithi ya majeshi? Istifhamu litashwiqi, hili suala sio la kutaka ajibiwe Allah, ni suala la kumpa mtu shauku. Hapa tunataka kuambiwa nini tena? Hal ataka hadithul junudi, umeipata hadithi ya majeshi? Bila shaka utakuwa na hamu ya kupata hiyo hadithi kama hujaipata. Yani hal balaghaka ya Muhammadun khabarul jumu'i al-kafira, Muhammad umeshapata habari ya majeshi makafiri? Alladhina, majeshi ambayo tajannadu liharbi rasuli, yamejipanga vizuri kwa ajili ya kumpiga vita mtume. Au alladhina, majeshi ambayo tajannadu, yamejipanga vizuri, aljunudi, yani vikosi vimepangika vizuri, liharbi rusuli wal anbiya, kwa ajili ya kupambana vita na mitume na manabii.
Mitume al-mursalin na mitume al-anbiya. Umepata habari za watu waliopingana na wajumbe wangu, waliojipanga vizuri wakaimarisha majeshi yao kupambana na wajumbe niliyowatuma kwao. Hal balaghaka ma ahalla Allahu bihim min albasi, umeshapata habari ya adhabu gani Allah aliwafikishia majeshi hao? Wama anzala alaihim minan naqmati wal adhabi, umeshaipata taarifa ya alichowateremshia Allah katika maangamizi na adhabu? Qala al-Qurtubi, mwanachuoni Qurtubi amesema, yuannisuhu bidhalika wasila yuannisuhu bidhalika wayaslihi. Allah subhanahu wa ta'ala anamliwaza mtume wake kwa lugha hiyo, anamwambia nimetuma mitume wengi kwa watu wao, wamefanyiwa upinzani kama unavyofanyiwa upinzani. Sasa kama wewe unaliona ni gumu hili jambo, ni ngumu kazi niliyokupa, ulishawahi kusimliwa machungu yaliyowafika wenzako kwenye kazi hii, na hatimaye mwisho wake Allah alifanya nini kuwanusuru mitume wake? Ana Allah anasema inna lanansuru rusulana walladhina amanu fi hadhihi alhayati dunya wa yawma yaqumu alashhad, sisi tutawanusuru mitume wetu na tutawanusuru waumini wanaowafuata hao mitume kwenye maisha haya ya dunia, yani hapa duniani na mpaka siku ya Kiyama, waliowafuata mitume wetu tunawanusuru. Yani wako upande salama kabisa, wakitegemea kwa Mola wao na wakawafuata wajumbe waliotumwa na Mola wao. Kwa hiyo kama unaona ni mashaka, kazi uliopewa ngumu, ushapata kusikia stori za wenzako waliofanya kazi kama yako na machungu yaliyowafika, na hatimaye Allah alichukua hatua gani? Ndo kitu anachoulizwa. Ushapata kusikia hiyo? Haya maneno ni kitu cha kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, asijisikie mnyonge kwa yale yanayomfika, asione yeye tu ndo kapewa kazi ngumu. Anaambiwa hii ndo sunna, utaratibu wenyewe wa kazi hii ndo uko hivyo, wenzako wote wamepitia matatizo haya. Thumma bayyana ta'ala man hum, halafu Allah akawabainisha majeshi wenyewe ndo wepi. Faqala, akasema Firauna wa Thamud, ni majeshi kama ya Firaun na Thamud. Thamud ni watu ambao walipelekewa Mtume Saleh na muujiza wake mkubwa wa ngamia. Ngamia huyu walimuomba wenyewe watu wa Saleh, ukitutolea ngamia kwenye jiwe lile pale, sisi tutakuamini wewe mtume. Kwa hiyo akamuomba Mola wake na Mola wake akampa masharti yake, wakayakubali. Wakatolewa ngamia kwenye jiwe, yani jiwe la mwamba lipo miaka mingi, likapasuka likatoa ngamia. Ngamia jike ana mimba, katoka yuhai, akazaa na wakamuona na mtoto wake, wakawa wananufaika na maziwa yake ngamia huyo, wao wanakunywa maziwa. Sio mchezo wa kuigiza, miujiza. Lakini halafu wakakhalifu miadi, sio kama walivyosema ukitutolea tutakuamini. Katoka ngamia, wakanywa maziwa yake, alafu hawakumuamini mtume na ngamia wakamuua. Yani ni nchi, ni maamuzi ya nchi yameamua yafanye uovu huu. Na huyu Firauni naye katumiwa Mtume Musa alaihi salam, miujiza kaonyeshwa ya aya zinazosomwa na vitendo kafanyiwa, lakini na yeye kaunda jeshi lake, katumia nguvu zake, hakumuamini Mtume Musa. Sasa umepata taarifa za majeshi hayo makubwa, Mola wako aliyafanya nini? Majeshi yaliyokuwa na usumbufu na yaliyokuwa yana azma ya kuwatendea vibaya mitume wao. Hal ataka hadithul junud, imekufikia hadithi ya majeshi. Yani hao watu ni super powers kwa wakati wao, ni madola makubwa yenye nguvu na yana majeshi sio ya kitoto. Lakini ndo maana Allah akayapigia mfano. Umesikia habari za majeshi ambayo alikuwa na majeshi makubwa. Huyo Firaun kaitwa Dhul Autadi kwa sababu ya majeshi, ana vikosi kila aina.
Power. Lakini je, hatimaye ilikuwaje? Wamekufa maji wote majeshi wake na yeye mwenyewe. Hum Firaun wa Thamud, watu waliokuwa na majeshi makubwa yenye nguvu ni kama Firaun na Thamud. Kwa mfano Firaun na Thamud. Ulil ba'si wa shiddati, hawa watu walikuwa wanajeshi imara na wapambanaji imara pia. Faqad kanu ashadda ba'san, hawa kwa kila mmoja kwa zama zake walikuwa ni watu wapambanaji wabaya mno, jeshi lao kubwa mno, hao waliotajwa hapo. Wa aqwa marasan min qaumika, na hawa Firaun na Thamud nguvu yao ya dola ilikuwa nguvu kubwa zaidi kuliko hawa watu wako Makureshi hapa. Hawa hawana nguvu yoyote, wachache idadi yao, masikini maisha yao. Hawa wa zamani walikuwa wana mali. Kanu ashadda quwwatan wa aktharu amwalan wa aulada, walikuwa wana nguvu zaidi kiuchumi, walikuwa wako vizuri zaidi, idadi yao ni wengi zaidi kuliko hao Makureshi, watu wa kijieneo kidogo, watu ambao hawana hata maisha. Naona sasa hao wa nyuma wababe, umesikia Mola wako kawafanya nini? Kwa hiyo hawa hawasumbui, hawa cha mtoto tu wanasema watu wa mjini. Hawa watu wako hawa hawana lolote wanaloliweza, basi tu. Hao ninaokutajia walikuwa wako vizuri, ni wengi na wana nguvu kuliko watu wako Muhammad. Wa maa dhalika, na pamoja na nguvu na wingi wao, faqad akhadhahumullahu ta'ala bidhunubihim, Allah aliwaangamizilia mbali kwa sababu ya makosa yao. Sasa na hawa hawasumbui, akitaka mara moja tu anawateketeza, hawasumbui hata kidogo. Bali alladhina kafaru fi takdhibin, lakini hawa watu wanaoamua kukufuru, hii kukufuru wao ndio tenda waliochukua. Wameamua wao wapinge tu, kila wanachoambiwa wapinge tu, lakini hadithi za hayo mataifa ya zamani wanasimliwa hawa. Historia imeandikwa, wanaelewa yaliyojiri kwenye maeneo yao. Hapa Arabuni ukiwaambia maeneo waliokuwa wanakaa Thamud au Adil Ula, wanaonyeshana ni hapa, wanajua kilichojiri, lakini wameamua kupinga tu basi. Sio kwamba hawafahamu, wakisimliwa hizi nukuu za kihistoria wanafahamu hawa. Bali alladhina kafaru, lakini hawa makafiri, fi takdhibin, wao wako katika kukanusha tu, kukadhibisha tu, ndo walivyojiamulia wenyewe. Hapa afuatwi mtu hapa, wanaona wanapinga kumfuata mtu, wanasahau na wanadharau message wanayosomewa na huyu mtu. Yani bali alladhina kafaru fi takdhibin lam ya'tabir kufaru quraishin bima halla bi ulaika alkafarata almukadhibin. Hawa jamaa zako Muhammad Makureshi, historia ya hayo mataifa wanaifahamu, lakini hata wakisimliwa hawazingatii. Lam ya'tabir quraishan, hawa Makureshi jamaa zako hawazingatii bima halla biulaika alkafarata almukadhibin, hawazingatii kile kilichowasibu wenzao waliofanya kosa hili hili la kumkadhibisha mtume. Hawazingatii na wanaambiwa, ila hawataki kuzingatia kilichowasibu makafiri kama wao waliokadhibisha mitume kabla yako. Bal hum mustamiruna fi takdhibi, lakini wameamua wang'ang'anie tu kukanusha. Fahum ashaddu minhum kufran wa tughyana, kwa hivyo watu wako kiukafiri hawa ni makafiri zaidi kuliko wale wa mwanzo, kwa sababu wanapinga kitu ambacho vielelezo wanavyo. Hawa watu wako hum ashaddu kufran wa tughyana, wamezidi wamepitiliza kwenye ukafiri na kule kuchupa mipaka. Wanavyotakiwa wafanye au wakae na Mola wako, wao wanakataa kwa makusudi, na wanajua wanachoambiwa kwamba lata si Mungu, yuko Mungu aliyewaumba, akawaumbia milima, akawaumbia hichi, akawafanyia hivi. Wanafahamu, lakini wameamua kupinga tu. Sasa kama wanapinga sawa, wallahu min waraihim muhit, Allah amewazunguka pande zao zote.
Bimaana ana elimu nao, anawajua juu chini, chini juu, nje ndani, ndani nje. Wallahu min waraihim muhit, Allah amewazunguka kila upande, kwa maana anawajua vizuri waja wake hawa, viumbe wake hawa. Wallahu ta'ala qadirun alaihim, Allah mwenye utukufu ana uwezo wa kuwafanya lolote atakalo wakati wote atakapoamua. Hawa wachache hawashindi hao wengi. Hawa dhaifu wenzao walikuwa na nguvu. Hawa masikini wenzao walikuwa na mali, walikuwa wana kila sababu ya kuwa jeuri, lakini hawa wana kila sababu wanyenyekee, watii. Wako jangwani hapaoti chochote hata mchicha, Allah anawalisha, basi hata shukurani hawana. Falyabudu rabba hadha albaiti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, wanapaswa watu wako wamwabudie Bwana wa nyumba hii, Bwana wa eneo hili, ambaye ndiye anayewapa wao chakula wakasalimika na njaa, ndiye aliyewapa wao amani wakati wenzao wana hofu, wanatawaliwa na mazingira ya vita na fujo kila wakati. Hata hili pia hawaoni. La yafutunahu, hawa hawawezi kumkimbia Mwenyezi Mungu au kumshinda Mwenyezi Mungu. La yafutunahu wala yujizunahu, hawawezi kukimbia maamuzi ya Allah atakapoamulia lolote, wala hawawezi kumshinda kwenye aliloamulia. Liannahum fi qabdatihi, kwa sababu Allah amewamiliki hawa, Allah kawamiliki. Fi kulli hinin wa zamani, kila wakati na kila zama Allah anao viumbe wake hawa. Watakimbilia wapi? Watatafuta msaada kwa nani Allah atakapoamua lake? Kwa hiyo wewe waachie wapinge tu. Bal huwa Qur'anun majid, lakini haya unayowasomea ni kisomo kitukufu, ni Qur'ani inayotakiwa isomwe mara kwa mara na ni kisomo kitukufu. Bal hadha alladhi kadhabu bihi, haya maneno ambayo unawasomea watu wako na wanayakadhibisha, kitabun azimun sharifun, hichi ni kitabu kikubwa kitukufu. Mutanahin fi sharafi wal makana, ni kitabu ambacho kiko katika ngazi ya juu ya utukufu na hadhi. Kad samma ala sairi lkutubi samawiya, kitabu ulichopewa wewe Muhammad kina jina, ni kitabu bora kitukufu kuliko vitabu vyote vilivyoteremshwa kutoka mbinguni. Kwa hiyo Qur'ani yako ni tukufu kuliko Taurati, Zaburi, Injili na vinginevyo vilivyokuja kabla ya hivyo. Fi ijazihi, ni kitabu bora katika ule uwezo wake, ni kitabu cha miujiza. Wa nazmihi, ni jinsi kilivyopangika maneno yake, maana hivyo vya zamani watu walifanikiwa kuviharibu, hichi hawawezi kukiharibu kwa jinsi kilivyopangiliwa vizuri. Wasihati maanihi, na usahihi wa maana yake. Akitengua mtu harufu tu akaiweka vinginevyo, dunia nzima inajua wakati huo huo Qur'ani mpya imeletwa, ina makosa. Jinsi Allah alivyoiseti hakuna mtu anaweza akaichafua. Hichi ni kitabu kitukufu, fi lauhi mahfuz, kiko katika Lauhul Mahfuz ambayo ni kitabu mama kiliyoko mbinguni huko, Ummul Kitab. Fi lauhi mahfuz, yani huwa hii Qur'ani fi lauhil mahfudhi, iko kwenye ubao uliohifadhiwa, alladhi fi samaa, ambao uko mbinguni, mbingu ya saba huko. Mahfudhin min aziyadati wan naqsi, kimehifadhiwa kitabu hichi, hakiwezi kuongezwa kitu wala kupunguzwa kitu. Hivyo kilivyoteremshwa ndo kitabaki hivyo hivyo. Watajaribu watu, lakini hatoweza kukiharibu kwa sababu wako watakaokihifadhi mpaka siku ya Kiyama. Kakihifadhi Allah mwenyewe kwa format aliyotumia kukitengenezea kitabu hiki, halafu kimehifadhiwa kwa wale ambao wamekihifadhi nyoyoni mwao. Kikifanyiwa makosa yote watajua na watarekebisha. Kimehifadhiwa hakiwezi kuwekewa nyongeza wala kufanyiwa mapungufu kikapunguzwa kitu. Watahrifi watabdil, wala hakitakuwa na uwezekano wa kufanyiwa tahrif na tabdil. Tahrifu ni kutunga mtu maneno yake mapya akayaweka humo akasema maneno ya Mungu kama walivyofanya kwenye Taurati na Injili. Na tabdil ni kunyofoa neno moja wakasema tutaweka neno jingine badala ya hili. Haiwezekani pia kwenye kitabu hichi kufanya hivyo.
Kwa leo inshallah tumemaliza Suratul Buruj, na narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wasamai dhatil buruj, nazia pia mbingu zenye majengo, vituo ambavyo nyota ndo huanzia na kumalizia safari zake. Wal yaumil maw'udi, na naiapia siku iliyoahidiwa, ni siku ya Kiyama, watakapokusanywa viumbe wote kwa ajili ya hisabu na malipo. Wa shahidin wa mashhud, ninamwapia shahidi na anayeshuhudiwa. Tumeambiwa ni Muhammad na mitume wenzake na umma zao. Mashahidi ni mitume, mashuhudi ni hizo umma ambazo zimepelekewa mitume. Tafsiri moja na moja, tukaambiwa shahid ni umma huu wa mwisho na mashuhudi ni umma zilizotangulia. Umma huu ndo umepewa taarifa zote za awali mpaka hapa. Baada ya hapa hakuna mtume mwingine, hakuna kitabu kingine. Kwa hiyo umma huu ni shahid wa umma zilizotangulia. Kutila ashabul ukhdudi, wamelaaniwa watu waliochimba mahandaki. Annari dhati alwaqud, mahandaki walioyawasha moto wa kuni. Idhhum alaiha qu'udun, na wenyewe wakawa kando ya mahandaki hayo wamekaa wanaangalia kinachofanyika. Wahum ala ma yafaluna bilmu'minina shuhud, na watu hao kile walichokifanya kuwafanyia waumini mbele ya Allah kimeonekanwa, picha kamili ipo. Wama naqamu minhum, wala hakuna kosa lolote lililofanywa na watu hao waliowaadhibu, ila an yu'minu billahi al-azizil hamid, isipokuwa kosa lao wale watu walimwamini Allah mmoja mwenye nguvu na mwenye kuhimidiwa. Alladhi lahu mulku samawati wal ardi, Mola ambaye ndiye mwenye mamlaka aliyemiliki mbinguni na vilivyoko mbinguni na ardhi na vilivyopo ardhini. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Allah ni shahidi juu ya kila kitu. Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati, hakika ya watu waliowatesa waumini wanaume na wanawake. Thumma lam yatubu, halafu na wao mpaka wakafikwa na siku zao za kufa hawakutubia makosa yao. Falahum adhabu jahannam, hao ipo kwa ajili yao adhabu ya jahannam. Walahum adhabu alhariq, na ipo kwa ajili yao adhabu ya kuungua. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya walioamini na kufanya mambo mema. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu, ipo kwa ajili yao pepo ambayo ina mito ndani yake. Dhalika alfawzu alkabir, kukuta matokeo hayo ndiyo mafanikio makubwa yanayotafutwa na watu wenye akili. Inna batsha rabbika la shadidun, wanafanya watu wanayoyafanya leo, lakini hakika ya mapambano ya Mola wako ni makali, akiwatia mkononi hawatoki. Innahu, hakika yake Allah, huwa yubdiu wa yuidu, yeye ndiye anayeanzisha viumbe vipya halafu ndiye anayevirejesha baada ya kuviondoa. Wa huwa alghafuru alwadud, na yeye ni mwenye kusamehe sana na ana mapenzi na viumbe wake, anawapenda. Wakikataa kupendwa sawa. Dhul arshi almajid, Allah ndiye mwenye arshi tukufu. Faalu lima yurid, Allah hufanya analolitaka. Hal ataka hadithul junud, je, imekufikia hadithi ya majeshi? Firauna wa Thamud, majeshi kama ya Firaun na Thamud. Bali alladhina kafaru fi takdhib, lakini hawa wanaokufuru katika watu wako, wao wameamua kupinga tu. Habari wanazielewa, lakini wameamua kupinga tu, kukadhibisha tu. Wallahu min waraihim muhit, na Allah amewazunguka pande zao zote, hawawezi kumshinda. Bal huwa Qur'anun majid, lakini maneno haya ni Qur'ani tukufu ulioteremshiwa. Fi lawhi mahfuz, na iko kwenye lawhul mahfuz. Wa ala hadha alqadri yaqif wa tamma bi'auni llahi tafsiru surati al-Buruj. Wallahu a'lamu, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiud du'a.
Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.